Binadamu tumeumbwa kuona mabaya tu. Kwa hiyo tenda wema sepa zako, subiri shukrani ufe kwa presha. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Tatizo ni akili za punda kwenye kichwa cha binadamu. Punda akishiba anatwanga aliyemlisha. Moyo wa punda hauna nafasi ya kutunza mema. Vivyo hivyo, moyo wa binadamu haushughuliki sana na mema. Ndiyo maana kosa moja tu linafuta mazuri yote uliyoyatenda. Mtu anavunja ndoa ya gharama kwa sababu ameona meseji ya fisi akimfukuzia mke wake. Shida, moyo wake haujahifadhi raha zote alizozipata kwa mke wake toka enzi za Juma na Roza. Yesu mwenyewe alitenda mema, lakini alichokuja kufanyiwa yeye mwenyewe hakuamini hadi akauliza, Israel, mbona waniumiza? Nimekaa kwenu na wagonjwa wenu nimewaponya. Waliopooza hata wafu wenu nimewafufua, vipofu wameona. Chakula nimewalisha, lakini leo mnaniua. Anaimba Bishop Charles Jangalason. Tafuta hicho kibao usikilize mwenyewe, pengine utaelewa kwa nini Waswahili walisema ni bora umfadhili mbuzi utakunywa supu kuliko kumfadhili Athumani. Kibao kinaitwa Aliteseka Yesu. Kuna mtu ukimpa lifti hasemi asante. Sana sana atakwambia gari lako limemchafua. Kama huwajui binadamu, unaweza kumnasa kibao ukaingia kwenye shida. Ndiyo, siku hizi watu wanatembea ni wagonjwa sana. Ngumi moja anapitiliza mpaka kaburini. Hapo hujaingia kwenye kosa la kuua. Ungejua moyo wa mwanadamu hauna nafasi ya kutunza mema, usingepoteza pesa kuwalipa watu ili kuwajibu wanaosema hujafanya lolote. Ukifanya mema, wanadamu hatuna muda nayo. Lakini jichanganye kidogo, utaona muziki wake. Kama huwajui, lazima ufe na pressure. Unadhani wahenga waliposema kosa moja haliachi mke walikuwa wanamwambia nani? Walikuwa wanakuambia wewe mwenye akili nyingi za kushughulika na mabaya tu, na wakati wewe ni mbaya kuliko shetani. Kosa moja la kuchelewa kurudi nyumbani. Unamfuta mumeo moyoni na kumdipresi na mwanaume mwingine. Ukivuna magonjwa unakimbilia kanisani kuwasumbua watumishi wa Mungu. Halafu ulivyomjinga sasa umesahau gharama ulizoingia kumpata huyo mwanaume uliyemfuta moyoni. Hivi kuna gharama kubwa kama kuacha wapenzi wako wote wa ujanani, raha za duniani, baba na mama, na kuungana na huyo uliyemfuta moyoni? Huyo uliyempatia moyo unamjua vizuri. Lakini mumeo uliomdiliti moyoni amekuokoa na mangapi? Unakumbuka uliposhindwa kulipa vikoba, yeye ndo alilipa kukuepusha na aibu ya mtaani. Ama kwa hakika, ignorance does not kill, but it makes you sweat a lot. Unamfuta moyoni mwenzako kwa kosa la kawaida sana linalosameheka kirahisi. Labda kosa lenyewe ndo hilo unalifanya kila siku. Mnafiki wewe. Itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Sikiliza. Kesi za ndoa utashangaa wanavyoshindana kuanikana, utadhani hawajawahi kupeana raha. Wachungaji wanakutana na mengi, ndio maana hawakosi vya kuhubiri. Watu wanavuana nguo mpaka unawashusha wote. Kumbe ni hulka ya binadamu kukumbuka mabaya na kusahau mema. Ukimtendea mema anashukuru na kuyafuta hapo hapo. Pata kitabu kimoja kwa shilingi 5,000 soft copy na shilingi 10,000 hard copy. Vitabu hivyo ni vya Mwalimu Denis Mpagaze.
Soft copy tuma pesa kwa M-Pesa 0753 66 5484. Kwa hard copy piga 0753 69 0907. Vitabu vyenyewe hivi hapa. Cha kwanza ni Ukombozi wa Fikra. Cha pili Wasomi Huru Gerezani. Cha tatu Maisha ni Kutafuta si Kutafutana. Cha nne Ukombozi wa Fikra za Mwafrika. Cha tano Fungua Ubongo. Cha sita Miamba ya Afrika. Cha saba Viongozi walioandika majina yao vibaya. Cha nane Mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Cha tisa Viongozi wanaoishi baada ya kufa. Cha 10 Fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Cheers, wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.